Na mtazamaji, siku ya leo Rais William Ruto ameweka historia kwenye vitabu, historia ambayo itaweza kukumbukwa kwa miaka na mikaka. Hii leo Rais William Ruto kwenye hotuba yake ambapo ameweza kuhutubia mabunge yote mawili, nazungumzia bunge la Seneti na bunge la Kitaifa. Rais William Ruto ameweza kutumia tu lisali 1 na dakika 4 kuweza kutoa hotuba yake ambapo ameweza kuzungumzia masuala kadhaa ambayo ameweza kuzungumzia siku ya leo. Na kwa haraka haraka tu mtazamaji, ningependa kukufahamisha baadhi ya masuala ambayo Rais William Ruto ameweza kuyazungumzia ama kuyaangazia, yakiwemo swala la elimu, ambapo Ruto amesema kwamba mfumo uliopo kwa sasa ambao unatumika katika vyuo vikuu ni mfumo bora zaidi ambao utaweza kusaidia serikali na vilevile vyuo vikuu kuweza kulipa yale madeni. Na kuhusiana na swala la gharama ya maisha, Rais William Ruto amesema kwamba gharama ya maisha imekuwa mbaya mno kutokana na ujio wa virusi vya corona ama COVID-19, ambapo anasema kwamba ugonjwa huo uliweza kuathiri ulimwengu mzima, na pia amesema kwamba jambo lingine ambalo limeweza kuchangia mambo kuwa magumu zaidi ni kuhusiana na kiangazi ambacho kimekuwa kikishuhudiwa mara nyingi, na anasema kwamba kiangazi ambacho kimekuwa kikishuhudiwa kimeweza kusababisha ukosefu wa chakula nchini Kenya. Hata hivyo, Rais William Ruto amesema kwamba sasa bei ya mahindi imepungua zaidi, ambapo amesema kwamba bei ya unga inauzwa kwa shilingi 145 kutoka shilingi 230, swala ambalo wengi Wakenya wengi wameweza kulilaumu vikali na kuweza kumkashifu Rais William Ruto wakisema kwamba labda anatumia tu maneno ya uongo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, na je, matarajio yako yalikuwa yapi kuhusiana na hotuba yake Rais William Ruto? Je, amekufurahisha ama hajakufurahisha? Ningependa tu kuweza kupata hisia zako. Ulipenda Rais William Ruto azungumzie swala lipi, na labda kama amelizungumzia umeridhika ama haujaridhishwa na mazungumzo ya Rais William Ruto, na ulitarajia yapi ambaye angeweza kuzungumzia siku ya leo?